Okay. Rida kose peketaya. Riba seketaya. Nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, itika mwachie, itika mwachie, itika mwachie, itika mwachie, itika mwachie, itika mwachie. Uliyekamata roho, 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 ulimwengu wa roho, nashika nafsi yako kuzimu, nashika nafsi yako kuzimu, nashika nafsi yako kuzimu, nashika nafsi yako, nashika nafsi yako. Mikaeli, nyonga hiyo roho, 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 haraka, toka ndani yake, mwachie ukafutike. Achia nafsi kuanzia leo awe mzima. Ilo iliyokamata moyo, iliyokamata kifua, iliyokamata mishipa, iliyokamata mapafu, iliyokamata mapafu, iliyokamata mapafu, iliyokamata mapafu, kuanzia sasa toka na mwachia, asiinuke tena, usiinuke tena ndani yake, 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 usiinuke tena, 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 tena. Unapochomoka usiinuke tena kwa jina la Yesu. Usiinuke tena kwenye maisha na kufungia kuzimu, malkia wa kipepo na kufunga, usiinuke tena. Roho ya giza nafunga, isiinuke tena. Na kuanzia leo nafunga mlango wa magonjwa, nafungulia mlango wa Roho Mtakatifu. Ribo shika poko taya manderebesika, inua mikono yako juu, lema sika na mayanta. Uliyekamata tumbo, umekamata mgongo, unasikia nacho ukisema, kuanzia leo magano yaliyowekwa ndani ya mwili, ndani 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 ndani, wewe ni uganga, wewe ni uchawi, wewe ni mapepo, wewe ni mashetani, kila kitu kilichopitia kwenye miguu, kilichopitia kwenye nyayo, kilichopitia kwenye nyayo, kilichopitia kwenye nyayo, kuanzia sasa Biblia inasema tunaweka mikono juu ya wagonjwa nao wanapokea uzima. Natakasa mikono yangu kwa damu yako ya thamani. Napoweka mkono, hii roho iliyoko ndani ikachomoke kuanzia sasa. Kuzimu liyekamata, ninakuapisha haraka. Ona nguvu inashuka ndani yako. Ulikoingilia unaelewa? Ulikoingilia unaelewa? Wewe kuzimu unaelewa? Umemtesa kipindi cha mwezi mzima, yuko hajiwezi. Yes, nguvu inapita. Nguvu inaongezeka ndani yako. Kuna vifungo vinaanza kuvunjika leo. Wachawi walikuchezea mchezo lakini leo nawachezea mchezo. Wachawi walikuchezea mchezo, huo mchezo waliucheza, nami ninaucheza vile vile. Ulimwengu wa roho, staili walioitumia kuleta magonjwa, nami hiyo staili hiyo hiyo naigeuza kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka niliyopewa, ninageuza magonjwa aliyokuwa nayo yakarudi kwa watoto wao au watoto wa kichawi, wakapigwe nguvu hiyo, wakapigwe nguvu hiyo, wakapigwe nguvu hiyo, wakapigwe kwa jina la Yesu. Rikeseketeke peketaya morikanta rikeseketaka paka sikitaya ribatekesikamaya ribakataya robosakaya limande rebesiki rakataka peketa ribosakanaya lebosikanante lakasika roboshanda limasaka. Na wageuzie hiyo michezo, na wageuzie hiyo michezo, na wageuzie hiyo michezo, na wageuzie hiyo michezo, ikapate familia zao, ikapate familia zao, ikapate familia zao, ikapate familia zao. Hiyo michezo walioitengeneza kwenye makaburi, walioitengeneza kwenye makaburi, ripeketaya, ninabeba ugonjwa na urudisha kwao kwa jina la Yesu. Kwanza leo mateso yasije kuinuka ndani yako, na kwanza leo mbavu zisije kuuma, mgongo na mwili wako usije kusumbuka tena kwa jina la Yesu. Uzima ukazaliwa ndani yako. Inua mikono yako juu, imani ikaongezeke.
Rimando rikaseke preketa. Wote inua mikono yenu juu. Kuna nguvu inaanza kushuka sasa. Watu wataanza kupokea nguvu. Asante Roho. Asante Roho. Asante Roho. Change ingia katika roho. Kuna moto unatembea na nguvu inashuka. Kila kifungo kilichokamata watu kinavunjika. Kinavunjika. Imani yako itakupeleka kwenye nguvu ya kupokea. Roho Mtakatifu, mikono naitakasa kwa damu yako ya thamani. Nami ninaamuru nguvu yako ikatembee ndani yako. Kuanzia sasa naporuhusu mamlaka yako kutembea ndani ya mama huyu, afunguliwe mara moja. Roho zilizomkamata kumweka kwenye magonjwa zisiinuke tena. Zisiinuke tena. Zisiinuke tena. Roho Mtakatifu, maagano ya damu. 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 Sikia sasa. Ufanye kitu kimoja. Kuna watu inabidi uwasamehe. Kuna watu ambao, sikiliza, nisikilize vizuri. Shida yako iko sehemu moja. Kuna watu unawachukia, una hasira nao. Kuna watu unawachukia, una hasira nao. Wakati nataka kuombea, naona hasira ya roho niko ndani. Sasa hiyo hasira isiinuke tena kwako, bali utangaze msamaha, maisha yako yatafunguka na neema itakujilia. Ili uame kiwango uanze kutembea na Mungu, lazima moyo wako utakase. Naona nguvu inakuja kwako. Naona nguvu inakuja kwako. Achilia moyo wako ukawe na msamaha. Wewe ni mama, wewe ni mama. Wengine wanapokea nguvu, ninaona nguvu inaanza kupita kila kona. Kila mmoja akae na mtu hatua mbili nyuma. Usimkaribie, usimkaribie. Kuna nguvu itaanza kushuka. Raba seke teke preketa ya mando robo shinda liba saka naye mando robo sika. Yes, nguvu inakuja. Nguvu inakuja. Endelea kureceive. Kuna nguvu inatembea ndani yako. Mungu, ninaruhusu neema na uponyaji kuanzia sasa. Roho iliyokamata maisha yake, roho ya maumivu. Ndani kuna roho ya maumivu. Roho ya maumivu. Macho yako yametazamishwa mabaya. Kile unachokiona mbele yako unaona ni kibaya. Kuanzia leo anza kuona mema kwa jina la Yesu. Amen. Utasumbuliwa tena. Change katika roho, kila ambacho kinainuka kuleta ubaya. Uliyekamata mama huyo, ninaamuru kwa jina la Yesu. Haya, achia mwili wake. Kuna watu wamefunga mapepo yameingilia kwenye macho. Sogea. Kuna mapepo yameingilia kwenye macho. Kwenye kuona kuna vitu vingi. Sasa ninakomandi kwa mamlaka ya jina Yesu. Hizo roho za kuona mapepo ukaingia kwenye giza, ninakutoa kwa jina Yesu. Kwa damu ya Yesu, nguvu za giza vunjika. Kila aliyekamatwa katika hilo akapate kuachiliwa kwa damu ya mwana kondoo, akapate kuachiliwa. Naamuru moto ukatembee ndani yako. Nguvu za giza zikaachie maisha yako kuanzia sasa. Nguvu za giza zikaachie maisha yako. Nguvu za giza zikaachie maisha yako. Nguvu za giza zikaachie maisha yako. Nguvu za giza zikaachie afya, zikaachie mwili, zikaachie hatima yako. Nguvu za giza kwa damu ya mwana kondoo zikakuachie. Roho za kumsogeza, roho za kuzimu zikakuachie. Kila kuzimu iliyokamata, peleka chini haraka. Rapo sekretari. Uachie maisha yake. Ulichezea roho yake na ukamweka kwenye giza. Sasa giza la kaburi linavunjika. Hiyo kaburi, hiyo kaburi, hiyo kaburi, hiyo kaburi, hiyo kaburi, hiyo kaburi. Toweka shetani uliyekamata. Uliyekamata ukamweka kwenye shimo, hilo shimo naliondoa. Ona nguvu inatembea ndani yako. Kuna vitu vinafunguka sasa hivi. Kuna vitu vinafunguka, maisha yako yanaachiliwa. Uzao wako unaachiliwa, watoto wako wanaachiliwa, maisha yako yanaachiliwa. Leo ukawe huru. Leo ukawe huru. Pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo, ukawe huru. Pokea nguvu. Pokea. Mungu naiachilia mapepo yasimzidi nguvu tena, wala yasikontrol maisha yake, ila leo ndio kifungo cha moja kwa moja. Pokea kwa jina Yesu. Pokea kwa jina Yesu. Pokea nguvu hiyo. Morika sika pokota lele shika mara. Pokea nguvu hiyo. Kila kifungo ambacho alikiweka kwenye mwili wako ili kukuambatanisha na kuzimu. Kuzimu, sikia, unaelewa nachokisema. Weka chia kwa jina Yesu. Weka chia kwa jina Yesu. Weka, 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 weka moto. Ardhi ipokee moto. Anga ipokee moto. Hewa ipokee moto. Nguvu inapita. Ona nguvu, ona nguvu, ona nguvu, ona nguvu. Ona nguvu, ona nguvu, ona nguvu, ona nguvu. Ona nguvu. Ramasika peketa. Ramasika peketa, ramasika peketa. Lamasika, malaika Shuka kukukomboa na kutoa kwenye giza hilo, wanakutoa, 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 wanakutoa. Ramasika preketa moko sika rika sika tika repeke moko shakataya lemasika na masira lepreke sika taya lebo shaka na masika lemariba sika rika lebo robo shakataya. Agano la giza, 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 agano navunja kwa jina Yesu. Nguvu ya agano, nguvu ya agano, toeka chia, toeka chia, toeka chia, toeka chia, toeka chia, kuanzia sasa akachiliwe. Uko huru, hautosumbuliwa na mapepo hayo tena, bali Mungu amekuweka huru. Roho Mtakatifu, mikono ikawa na ufunguo wa kufungua watu. Roho ya giza isiinuke kwa watu, bali naomba utakaso katika mikono yako, nguvu yako ikathibitike kwa damu yako ya thamani. Watu hao wanakutaka wewe, wanahitaji neema yako. Asante Roho. Roho wa Mungu ninakuhitaji.